E bwana, kuna time inashangaza sana mahusiano ya watu ambao wanakuwa wako kwenye recording label ya WCB.
Ukichelewa dukani mie kamoyo kananidunda.
Before kipindi cha nyuma tuliona kuwa Diamond Platnumz alipokuwa ameachana na wapenzi wake alikuwa bado anafanya nao kazi na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Yes, hivyo ndivyo ilivyo pia kwa watoto zake, wanasemaga ni watoto wa Simba. Moja kati ya vijana ambao wamesajiliwa ama wamesainiwa na recording label ya WCB pia wamekuwa wakifanya hivyo hivyo on the same time, on the same instance, kazi na mambo anayoyafanya ni kama babao, yani the big boss Simba au Nasibu Abduli. Harmonize naye pia ameamua kufuata nyayo za bosi wake kwenye swala la mahusiano ya ma-ex wake, ama swala la mahusiano ambalo linakuwa linawahusisha ma-ex wake, watu ambao alishawahi kutoka nao kwenye uhusiano wa mapenzi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Movie na pia wanafanya vizuri kwenye tasnia kama celebrity tu kwa social media platform zote, anajulikana kwa jina la Jacqueline Wolper. Moja kati ya warembo ambao wamekuwa wakifanya pia vizuri sana na ni moja kati ya watu pia ambao walishawahi kuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano na Harmonize.
Kilo ya unga. Oh, oh. Ubaya zaidi sina kazi, nakosa senta. Bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche jambe. Tumeumbiwa shida, maradhi ndo chanzo mpaka wengi. Twende wote sasa, niweke wazi ni kipi kinafanya unipende.
Sasa kilichojitokeza kule Singida bwana, wakati wanaendelea na Wasafi Festival ni kwamba kuna nyimbo ambayo Harmonize alitengeneza ama aliimba akiwa yeye pamoja na Jacqueline Wolper ambayo inaenda kwa jina la Niambie, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya pia yeye aweze kusimama kwa kiasi fulani, na ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zilimfanya mpaka sasa hivi tunaendelea kumfahamu Harmonize yule ambaye yuko kwenye masikio yetu kila inapoitwa leo.
Oh, oh. Ubaya zaidi sina kazi, nakosa senta. Bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche jambe. Tumeumbiwa shida, maradhi ndo chanzo mpaka wengi. Twende wote sasa, niweke wazi ni kipi kinafanya unipende.
Wakati wanafanya hii show ni kwamba Harmonize ameamua kumpandisha kwa stage Jacqueline Wolper na kuamua pia kufanya naye pia moja kati ya vitu ambavyo hatukutegemea kama ingewezekana ikatokea vile, lakini ndio hivyo, ameamua kuviweka wazi, ameamua kufanya performance nzuri, maisha yaendelee. Sasa moja kati ya masuala ambayo watu wanajiuliza zaidi ni kwamba vipi kuhusiana na Sarah wa Harmonize ambaye hayuko Tanzania, na vipi kuhusiana na mahusiano yao hawa wawili ambao wako Tanzania tena kwa stage moja sasa hivi. Endelea kukaa na HBSB nikuletee kitu kimoja tu kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza ndani ya Wasafi Festival kati ya Harmonize pamoja na huyu bidada. Yeah.
Bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche jambe. Tumeumbiwa shida, maradhi ndo chanzo mpaka wengi. Twende wote sasa, niweke wazi ni kipi kinafanya unipende. Tell me baby love. Unanipenda ila mimi sina. Oh, basi niambie. Say, tell me baby.
Yo, what up, Diani? This is Konde Boy all the way from Wasafi Classic Tanzania, Makone Halisi kutoka Mtwara. After Nangwanda sijaona Wasafi Festival, I'm coming to shut it down Diani tarehe 8 December 8 Diani Beach. So go tell everybody it's all about good time. This bad guy is coming, you know? Let's shut it down Diani Beach. Don't miss this out.
Wakati wanafanya hii show ni kwamba Harmonize ameamua kumpandisha kwa stage Jacqueline Wolper na kuamua pia kufanya naye pia moja kati ya vitu ambavyo hatukutegemea kama ingewezekana ikatokea vile, lakini ndio hivyo, ameamua kuviweka wazi, ameamua kufanya performance nzuri, maisha yaendelee. Sasa moja kati ya masuala ambayo watu wanajiuliza zaidi ni kwamba vipi kuhusiana na Sarah wa Harmonize ambaye hayupo Tanzania, na vipi kuhusiana na mahusiano yao hawa wawili ambao wako Tanzania tena kwa stage moja sasa hivi. Endelea kukaa na HBSB ni kuletea kitu kimoja tu kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza ndani ya Wasafi Festival kati ya Harmonize pamoja na huyu bidada. Yeah. Kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya Harmonize kupanda kwa stage, alifanya performance ya nyimbo yake moja na kisha akaamua kumpandisha mrembo wetu huyu na kuamua pia kumintroduce katika huu wimbo ambao walishawahi kufanya pamoja, wakaperform pamoja kabla hawajaweza kutoka kwenye ulimwengu wa mahusiano. Na ameamua kufanya hivyo kama sehemu ya kuonesha pia namna gani ambavyo hawa watu wako fresh. Na kikubwa zaidi ambacho nitaji ni kunotify ni kwamba mahusiano ya watoto wa Simba still bado yanaendelea kuwa kama ya Simba, kwa sababu hajawahi kumwacha mtu 100%. Ikitokea wanaendeleza maisha, ikitokea inakuwa namna hii. Na hii hapa ndio show ambayo wameweza kuifanya siku ya jana, I mean usiku wa kuamkia leo tarehe 1 mwezi wa 12 2018, wakiwa kwa stage moja kule tunapaita Singida nchini Tanzania.
Ni wengi ila uongo ni idebi, ukishavyona vya ndani basi wanakumwaga wote, ndo maana ukichelewa kusai niweka moyo kana nidunda. Unawaza isije mangi jirani akakuonga kilo ya unga. Oh, oh. Ubaya zaidi sina kazi nakosa senta, niweke wazi
Hivyo ndo vile walivyo amua kufanya kwa upande wao. HBSB and that's my name, na karibu ndani ya HBTV kama ni mara yako ya kwanza kabisa. Big Shara, naomba niwashukuru wote ambao wameweza kufanikisha kufikisha 50K. E bwana, huenda ikawa ni ndogo sana ukizikompea na channel zile kubwa ambazo umekuwa ukitake time ya kuzitembelea, ambazo amekuwa akikupatia habari mara nyingi sana. Lakini kwa upande wangu mimi pia, kwa udogo wangu, naomba niseme asante ni kubwa sana pia. Nadhani kule ambapo wengine wanaelekea ndo sehemu pekee ambao inabidi twende, lakini ni kwa kazi zaidi. Sio cha kufanya. Kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe pia na umebonyeza alama kikengele, kwa sababu kitajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, ili HB has Billion niungane na wewe kila inapoitwa leo masaa 24 siku zote 7 za wiki. HB has Billion, that's my name, na asante na nikutakie mwezi mpya, happy new year na happy Christmas day. Nimekosea?
Yo, what up, Diani? This is Konde Boy all the way from Wasafi Classic Tanzania, Makone Halisi kutoka Mtwara. After Nangwanda sijaona Wasafi Festival, I'm coming to shut it down Diani tarehe 8 December 8 Diani Beach. So go tell everybody it's all about good time. This bad guy is coming, you know? Let's shut it down Diani Beach. Don't miss this out.
niweke wazi ni kipi kinafanya unipende, wote unipe bila vipi unanipenda ingali sina. Oh, basi niambie, okay, tell me baby love.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,